Na Mungu atawaangamiza, yani sintasamehe mpaka kiama. Shaka jirani wananichafua jina langu. Je, wale walimu nashangaa, walimu wa shule ya msingi wananiambia unanunulia kitafunwa, nanunulia kikopo kizima ambaye maandazi, unakuta mwalimu anauza maandazi pale, nanunua yote nawapa wanakula. Mimi nawakopesha hela bila riba. Walimu wanaacha kufundisha, wananitengenezea mikesi kubwa namna hiyo, kuna watoto 22, watoto wa darasa la tatu. Diwani anasema kwamba kuna mtoto nina miaka naye miwili nikiwa na mlawiti. Mtoto wa darasa la tatu miaka 2 nyuma ana miaka mingapi? Anasema amethibitisha watoto tisa wanimharibu kabisa, mwingine ana ukimwi, eh? Diwani yeye mwenyewe hapa mimi namsaidia, leo anakuja kunisingizia kwamba mimi nimelawiti watoto wa shule ya msingi kwa shida ipi? Je, wananchi wangekuja kunichomea nyumba au kuniua mimi, wanatengeneza kesi sijui. Wale wazazi wale watoto wangenikutana njiani, wangeniua. Mwalimu kama mwalimu wamewadhalilisha watoto wale, watoto 22 wote kuambiwa kwamba mimi ni mwalaiti. Wale watoto si wamezalishwa kiasi kubwa sana. Akipita wenzao wanawaambia kwamba hawa watoto wame fulani amelawitiwa na mzee fulani, fulani amelawitiwa na mzee fulani. Wale watoto si wamezalishwa kwa kiasi kikubwa sana. Tengeneza kesi. Watu wakuja wanasema wangenichomea nyumba. Wanasema huyu mzee ni mbaya. Wananchi wangetoka na hasira zao wangenifanya nini? Wangekuja kuniua mimi sijui. Siishi kihalifu mimi, mimi naishi kwa amani. Na napenda sana amani. Na hapa kwangu watu hawapungui, wanakuja na shida mbalimbali. Shule wanadaiwa ada, wamekosa ada. Mimi nakuja nawakopesha, tena siwakopeshe hela kwa riba. Wengine wanakuja hapa wana wagonjwa. Bwana mmoja alikuja hapa ana mtoto mgonjwa. Anakuja ananiambia kwamba mimi siwezi kukukopa hela maana najua nitashindwa kukurudishia. Naomba nisaidie nimpeleke mtoto wangu hospitali akatibiwe. Nimempa hela hapa akapeleka mtoto hospitali. Wala sijamwambia anirudishie hiyo hela. Nilikuwa naishi kwenye ile mabanzi. Nimetoka kwenye ile mabanzi nimejenga nyumba yangu. Leo watu wanakuja kunishutumu na walaiti watoto. Hii kitu imeniuma sana. Mimi nasema ukweli, siwezi kuwa mnafiki. Sintawasamehe mpaka kiama. Na Mungu atawaangamiza. Yaani sintasamehe mpaka kiama. Siwezi kusema kwamba namsamehe mtu kwa kupendekeza, kwa kujipendekeza, hapana. Nasema ile kwa kutoka moyoni. Sintamsamehe mtu.